Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu, ambapo Yanga wameweza kulipa kisasi mbele ya klabu ya soka ya Ihefu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kupendezwa na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata mbele ya klabu ya soka ya Ihefu, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo katika mechi ya Yanga dhidi ya Ihefu. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 9 kupitia kwa Pacome Zouzoua akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza. Lakini bao la pili la Yanga limeweza kufungwa katika dakika 30 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas mara baada ya kupokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Stephane Aziz Ki. Mpaka half time Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza kwa magoli 2-0. Katika kipindi cha pili dakika 68 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa bora sana katika kipindi cha kwanza, basi dakika 68 akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu na ni bao lake la 12 katika ligi kuu ya NBC. Lakini dakika ya 83 kupitia kwa mwamba Augustine Okrah ambaye alitokea benchi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 4 akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki. Lakini dakika 85 kupitia kwa Max Nzengeli Mpia akipokea pasi safi iliyopigwa na Joseph Guede akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 5, na tunaona Yanga wakaendelea kufanya msako mkali katika lango la klabu ya soka ya Ihefu. Kwa hiyo leo mwamba Aziz Ki amehusika katika magoli 4 akifunga bao moja na kutoa asisti ya magoli 3. Na mpaka mwamuzi wa kati alipopuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 mbele ya Ihefu. Sasa fahamu katika mchezo huu kuna moja ya tukio tata ambalo limeweza kujitokeza katika dakika ya 84, ambapo tukio hili tata ni kuhusiana na goli ambalo limeweza kufungwa na Max Nzengeli Mpia, goli la 5. Goli hili tunaona kwa upande mwingine kupitia mwamuzi wa kati aliweza kuamuru kwamba ni goli halali, lakini ukiangalia marejeo ya picha ambayo ameweza kupostiwa katika mitandao mingi ya kijamii, basi halikustahili kuwa goli kwa sababu wakati Max Nzengeli Mpia alivyostrike ule mpira akipokea pasi kutoka kwa mchezaji Joseph Guede, basi mpira ule haukuweza kugusa mstari wa goli wala kuvuka mstari wa goli kuashiria kwamba goli. Kwa hiyo ulivuka, yani au kuingia ndani na uligonga kabisa nje ya chaki. Kwa hiyo kupitia last man number 2 angetakiwa kumsaidia mwamuzi wa kati na kutokuamuru kwa goli, lakini inaonyesha mshika kibendera namba 2 hakuwa sehemu sahihi, ndio maana akashindwa kulingamua tukio hilo, tukio ambalo kwa upande mwingine limeweza kuingiza klabu ya soka ya Ihefu katika mkombo wa 5G ambazo Yanga wanatembeza ndani ya msimu huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kama kungekuwa na VAR, video assist referee, basi ingeweza kumsaidia mwamuzi na kuweza kulikataa goli ambalo ameweza kulikubali mbele ya Ihefu dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kupitia TFF kamati ya saa 72 moja kwa moja atakwenda kukaa na kupitia mwenendo wa matukio ambayo kwa upande mwingine yanafanywa na marefari, huenda refari huyu akafungiwa kwa kushindwa kuweza kung'amua tukio ambalo moja kwa moja limeenda kuiangamiza Ihefu kupigwa bao la 5. Kwa hiyo tunashuhudia TFF kupitia kamati yao saa 72 wanafanyaga uchunguzi wale matukio tata ambayo yanajitokeza katika mechi ambazo zinaendelea katika ligi kuu ya NBC. Bwana, unaona nafasi ya kwenda neno la comment kwa goli ambalo la tano limeweza kukubaliwa na mwamuzi Una nchi ya kuwashauri marefari ambao wanachezesha ligi kuu Tanzania bara? E bwana, nenda eneo la comment kadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.